Na mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D na nipo na Mtike hapa, nitapiga naye story. Ameniambia pia yeye ni mkazi wa Kigoma, anatokea Mwanga pale. Nitapiga naye story. Ehe, Kigoma tulihamwe. Kigoma tulihamwe.
Ah, huko kidogo unaniacha.
Ah, nakuacha. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, kwenye Kombolela ndugu yangu sikuoni tena.
Ah, mle hatari tena.
Mm.
Hatari, si unajua?
Mhm.
Si nimeondoka na familia.
Ah, umeondoka na familia?
Nimeondoka na familia yangu kutokana na matatizo pale nyumbani nini.
Mm.
Majirani zetu wanatuletea mieusho, na maana hapana. Wacha nisepetule zangu na wanangu, mwanangu akasomea mbele ya safari huko.
Mm. Mm. Mtike, tukianza tasnia ya filamu tumekuona kwenye Kombolela anafanya vizuri, lakini kuna watu wengi maybe hawajakujua Mtike ametokea wapi mpaka sasa hivi tunamuona kwenye tamthilia ya Kombolela, lakini kuna baadhi pia tamthilia tunakuona. Safari yako ilikuwaje?
Ah, mimi naonaga mara nyingi sana katika harakati au katika mapambano hakunaga utofauti. Mapambano yote ni yale yale, na haswa kwenye swala zima la sanaa. Mimi naonaga kila mtu stories zinafanana. Unaona? Mimi kuigiza nilikuwa napenda, lakini sio kama kivo. Umeona? Mimi zamani nilikuwa naimba.
Ndio.
Umeshaelewa bwana, lakini sasa watu ambao nilikuwa nazunguka nao wananizunguka wote wanafanya film. Kuna siku kwa nimekaa hivi, kuna mtu mmoja aitwa Isike akaniambia, nina movie zangu bwana, inabidi ucheze. Ah, nicheze mimi movie? Basi sawa, shoot movie fulani kama 100 hivi vya hapa na pale, yani vi movie fulani mieusho mieusho. Lakini kuna siku moja Abduli katika pilika, kwa sababu nilikuwa na kistudio fulani hapa Magomeni Mwembe Chai. Nafanya sana singeli. Kaja pale bwana, mimi bwana Sakio, kuna sehemu bwana nimekuona, kuna tamthilia yangu nataka ucheze kama demo, ila nilikuwa naomba unisaidie kunitafutia location. Uswahilini fresh, nikapambana pambana fresh, yuko ni pilot ya Sauni ya Mama Kimbo.
Mm.
Umeona bwana? Kweli nikapambana pambana tukafanikiwa. Tukashuti pilot ya kwanza nadhani. Umeona? Kushuti tumekaa kaka, nipiga simu bwana Sakio vipi fresh bwana? Ile kazi imepita Azam, inabidi tukae chini fresh tuzungumze tujue tunafanyaje kama vipi ucheze. Ndo nakuja sasa pale nakutana kwenye sauni ya Mama Kimbo, nakutana jina la Selewa Buza. Nikapita nayo pale. Tumepita nayo fresh bwana. Sakio bwana, mle fresh tumefanya vizuri bwana. Kuna tamthilia hapa naandika nini na kiki akiandika na kuona wewe. Kombolela hiyo. Umeshaelewa bwana?
Ndio.
Huyu bwana kwa mtu mmoja aitwa Mtike, hebu msome. Na msoma nikasema huyu ni mimi, naruka naye msimu wa kwanza huo. Fresh nikapita naye kaka fresh bwana Sakio, kuna tamthilia hii nimechora na kuona. Hii bwana inaitwa Jivu hii. Tuipeleke DSTV pale. Fresh nikachapa nayo. Basi ndo hapo tena imekuwa ndo safari na mwendo kama ilivyo. Mguu wa kutoka.
Umesema alivyokuonyesha kwenye Kombolela kuna mtu anaita Mtike ukasema ni wewe. Uhalisia wa kwenye Kombolela na maisha halisi ni yale ambayo unaishi kwenye maisha ya Kombolela?
Hapana. Ila mimi nina kitu kimoja, uhalisia wangu. Mimi nijuane na wewe, nisijuane na wewe. Hamna kitu ambacho kinakuwa kinanyong'onyesha unaumia sana au kinyanyaswa.
Okay. Haupendi mtu anyanyaswe.
Iko kitu mimi ninacho. Yaani mtu ananijua anasema. Yaani mimi nikujue wewe, nisikujue. Nikikukuta hata hivi fresh unafanywa vitu vya ajabu, mimi najisikia vibaya sana. Mfano mimi naishi Kibunju. Naweza nikakaa fresh hapo maskani hivi nikakuta boda boda na mchezo fulani wa kufungia na minyororo, sijui umetukana, sijui wewe sio kijue hichi. Ile mimi sometimes nakuwa naingiliaga vile vile. Yaani kitu fulani ambao mimi Mwenyezi Mungu sijui nisemeje. Umeshaelewa bwana? Na naona kabisa Abduli sometimes kama anakuwa anaelewa mimi ni vipi yani. Anakuwa anapiga humo.
Anaelewa vitu ambavyo unavyo.
Na alafu mimi utata ninao, lakini nilikuwa nao ila sasa hivi ndo sina. Unajua mambo ya kiutu uzima na ukuaje. Mambo tena sina.
Tukizungumzia maisha ya Kombolela ni moja kati ya mhusika. Unazungumziaje kwa ujumla maisha ya Kombolela ambayo Abduli aliandaa ile tamthilia, lakini pia kwa watu ambao wanaipokea?
Ah, kwa kwetu sisi Uswahilini vile vitu vipo. In serious sisi ambao tunaishi Uswahilini au tumelelewa Uswahilini vipo. Umeshaona? Na ndio maana sometimes hata katika kuvicha tunakuwa tunaviishi sana. Kwa sababu kwa nini tunaviishi? Tunaviishi kwa sababu ni vitu ambavyo tunaviona, tulikutana navyo na tukaishi hivyo. Kwa mfano mimi nilipokuwa subiri sikufiche, unajua asilimia kubwa watu wa Kigoma wanapokaa wanapokutana lazima unakuwa ni mtiti. Mimi nimelelewa na shangazi yangu.
Okay.
Shangazi yangu pale nyumbani ilikopo ni karibu watu kibao. Yaani ile mazingira ni kibao, zinashushwa sahani. Kuna sahani ya watoto wa kiume, kuna sahani ya watoto wa kiume, kuna sahani ya wakubwa fulani wa kiume. Hebu imagine katika mazingira hayo, huo ni mtiti wa aina gani?
Titi mkubwa.
Hayo ni maisha ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeyaishi.
Umeishi. Tukizungumza sasa uhalisia wa Kigoma, watu wengi wanawachukulia watu wa Kigoma ni kama, nadhani umewahi kukutana nao pia kwenye mitandao ya kijamii, mtu anakuwa na comment huyu itakuwa muha, yani kuna the way ambavyo watu wa Kigoma wamechukuliwa kama vile maybe washamba au ni watu ambao wametoka mkoani kwa ajili ya kuja kutafuta maisha, kazi yao kubwa ni kuuza vyombo. Ukiwa ni mmoja kati ya mkazi wa Kigoma, hili kwako unalichukuliaje?
Mimi nachukia kawaida sana kwa sababu mtu akikuita mshamba, mshamba ndo siku zote mara nyingi mshamba ndo anafanikiwa. Hakuna mjanja aliyofanikiwa katika dunia hii. Wewe fuatilia sana. Kila mjinga mshamba ndo anafanikiwa. Wewe angalia matajiri sasa hivi Waha, Wasukuma. Umeshaelewa? Tofauti na zamani.
Okay.
Lazima kuna kabila fulani maalum ndo wanakuwa matajiri. Tofauti na zamani. Siku hizi angalia matajiri ya kina nani? Fuatilia matajiri kina nani? Waha, Wasukuma na ndoto ambao hawa shamba, washamba, au unaogopa?
Ah, uongopi.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo hauchukii kabisa.
Jambo la kawaida. Mimi sichukii wala siogopi. Yaani ile kifua mbele nasimama na natembea, navua hata shati.
Na unakuwa na fahari nayo.
Nakwambia navua hata shati, natembea kabisa. Hata kama nikiandika babango Kigoma natembea, siogopi. Yaani siogopi. Kwani niogope?
Tukizungumzia pia upande wako wa kuigiza, sasa hivi tutarajia kumwona Mtike wapi?
Na mikataba miwili. Na mkataba ambao hujaisha DSTV, natembea nao sasa hivi. Lakini tukutane tena Azam msimu unaokuja.
Okay. Unakuja wa moto.
Wamoto tukutane tena msimu unaokuja Azam pale pale.
Sasa hivi kumekuwa na kinyang'anyiro, watu kila mtu anakuwa anasema yeye ni best actor, ni mwigizaji bora wa kiume, lakini kila mtu kuna namna ambavyo anajisifia. Mtike, kwa upande wako wewe, hii ikoje?
Mimi bwana, vyovyote mtu atakavyoniona ni sawa. Mimi ninafanya kazi yangu fresh, watu wanaona nakula na kila kitu fresh ni sawa. Umeshaelewa? Huo utawala mtu ajipi, mtawala mtu anapewa. Ikifika fresh mimi mtu akunipa utawala, akanipa utawala bwana Mtike the best, mi good.
Na upande wa tamthilia sasa hivi watu wengi wanaongea kwamba zile filamu kama zamani zimekufa, zimekuja tamthilia na vitu kama hivyo. Watu wengi wanatamani kuona filamu kama zamani zinakuwepo. Ukiwa ni mmoja wa waigizaji pia, hii kwako kuna changamoto ambazo unaziona waandaaji wanakosa kile ambacho kitu ambacho watu wa zamani walikuwa wanafanya kupitia filamu?
Unajua bwana, mimi naamini bwana kila kitu bwana kina muda wake na kila kitu kina test yake. Umeshaelewa? Kwa mfano, ubwabwa uliokuwa unapikwa zamani kwenye chungu na mkaa au na kuni ni tofauti na ubwabwa unaopikwa leo kwenye gesi. Umenielewa eh? Ubwabwa uliokuwa unapikwa zamani kwenye kuni na chungu zamani ni tofauti na ubwabwa leo unapikwa kwenye sufuria na gesi.
Okay.
Sio, umeelewa? Mimi sijui nitakuwa nimekujibu.
Na umenijibu, lakini unatakiwa udadavue. Kuna watu wengine wanakuwa hawaelewi mpaka mtu umuelezee.
Sijui nidadavueje. Yaani point ni kwamba huwezi ukamdhihaki aliyofungua njia. Sawa? Yaani ni mzazi anaheshimika kwa sababu bila ya vile vilivyokuwepo zamani na sasa hivi singekuwepo.
Ndio.
Kwa hata vyote vikiwepo kwa pamoja inakuwa sio mbaya.
Ndio.
Kuna mtu mwingine hawezi kufuatilia kitu kingine kwa muda mrefu. Akipata kitu kwa muda mfupi pia inakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunawalisha wote, tunawalisha watu muda mfupi, lakini si umeona Azam alichokifanya?
Lakini kuna watu wanasema kwamba baada ya Kanumba kufa imekuwa kama vile kuna mvuto umepotea filamu, na ndio maana watu wengi wamehamia kwenye tamthilia.
Hapana, kila kitu kina muda bwana. Kila kitu kina muda. Sasa hivi tu imekuwa tu ni upepo wa film. Ndio maana kila mtu anakimbia kwenye film. Kwa sababu gani? Watu wanakimbilia kulipokuwa na hela.
Ndio.
Umeelewa bwana? Mtu hawezi kusimama sehemu ambayo anajua kwa hapa mazingira riziki ni fupi. Umeelewa? Hapa kuna riziki ndefu, mtu anakimbia nayo. Umeelewa? Tamthilia sasa hivi ni hela. Umeelewa? Na ndio maana sasa hivi Azam kama kuna nani katika Azam Max, umeona sasa hivi kuna hizi movie fupi wanaziweka. Kutokana na hiki kitu ambacho tukizungumza wewe hapa. Watu wametamani fresh, ila Azam wamefanya nini? Wamewapa katika mazingira namna moja ama nyingine, lakini ukweli ni kwamba watu wanafuata kwenye hela, yani riziki. Yani sehemu yenye riziki watu wanakimbilia huko huko. Issue ni riziki tu.
Okay. Kombolela Noma sasa hivi imekuwa ni moja kati ya tamthilia ambazo zinashindanishwa sana, wewe ukiwa ni moja kati ya watu ambao upo kwenye Kombolela. Kauli yako nataka kuisikia hapa. Sasa hivi wamesema Kombolela imepata mpinzani, mpinzani wake ni Noma.
Sasa mimi hapa nikisema Kombolela utajisikiaje?
Mimi sijisikii yoyote. Baadhi ya watu wanashindanisha,
Sasa hilo swali sasa huwezi ukaniuliza mimi. Kwa sababu mimi wewe mwenyewe hilo swali unauliza mimi, wewe mwenyewe unajua kwa sababu jibu lake nitakupa jibu gani. Mtafute mtu mwingine yote hapa fresh, mvute muulize bwana Noma na Kombolela ipi the best, ndo akujibu kiso mimi. Si umeelewa hapo?
Nimekuelewa.
Umeelewa eh? Twende.
Turudi kwenye uhusika wako ambao ulikuwa umeupewa. Unauzungumziaje ambavyo kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuona kama vile unafanya ukatili, kwenda kunapanga sijui kumtisha mzee Kikala na nini? Ukiwa kama mhusika, ile kwako ni kwamba umewakilisha watu ambao wanapitia kile ambacho umekifanya?
Ya, mimi nimewakilisha tu, mimi sina maisha yale. Mimi sina maisha yale. Mimi siwezi hata kumnyoshea mtu panga hivi, siwezi. Umeelewa? Ila msanii wenyewe wanasema kwamba msanii ni kioo cha jamii, lazima ufanye kitu kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu wengine wanafanya vile. Umesha ndio kitu ambacho nakwambia kwamba maisha ya watu. Yaani sisi tunakuwa tunavaga sometimes maisha ya watu. Mimi Mtike nimemvaa. Ukimfuata Mtike fashion, ukimfuata Side Boy au Saidi ni vitu vile tofauti. Mtu anayemjua Saidi na mtu anayemuona Mtike ni vitu vile tofauti.
Ndio.
Yaani tofauti kabisa. Mimi sina life style.
Lakini kiuhalisia ukiangalia Mzee Kikala amekosea kwa kile ambacho alikifanya.
Amekosea, amekosea japokuwa jamii wao wanashindwa kuelewa kama mzee pale anakaa amekosea sana. Unajua kikawaida kilivyo, sawa? Mwenyezi Mungu anakupa kitu kinachokufaa.
Ndio.
Atoitoi tu, anakupa kitu kinachokifaa Mungu. Na ndio maana nasema Mungu ukiomba ukiomba anakupa. Na ndio maana ile wanawake sometimes kumfuatilia fuatilia mwanaume, si kumfuatilia huku mwanaume, Mungu anaamua ampe kwa sababu si anatafuta.
Ndio.
Kumfuatilia atakuwa na mwanamke, atakuwa na mwanamke. Ina maana umfuatilie, sina maana ili upewe.
Ndio.
Mungu anakupa. Ndo vilio buma la kunyonga mara hivi, mara tuachane, mara vitu kama hivyo. Yule mzee mieusho. Mfano baba yangu kwenye ile tamthilia amefariki kwa sababu yule mzee, unajua.
Okay.
Baba yangu alikuwa ni dereva, akarudi kamkuta mzee ana bwa wangu. Sio, umeelewa hilo swala?
Ndio. Ndio.
Mzee kapata stroke, kapagawa pagawa na aka.
Amefariki.
Lakini kumbuka mzee ndo kamfundisha udereva Amadi, unajua.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio. Naelewa.
Kamfundisha udereva Amadi.
Amadi.
Umeshaelewa? Mimi historia nakuja kuipata tayari nishakuwa mtu mzima. Umeshaelewa?
Ndio.
Na mimi naishi maisha magumu katika mazingira maisha yangu, nimepambana sana mpaka kufikia vile fresh kwa familia yangu na kila kitu.
Ndio.
Ungekuwa ungeipenda ile familia?
Nisingeipenda.
Ungeipenda ile familia?
Nisingeipenda.
Mimi ndo maana 24/7 nawanyoshea tu majambia. Wakikaa nawanyoshea tu.
La kuambia sasa mashabiki ambao wanakufuatilia, lakini umesema kuna project ambayo inakuja kupitia Azam, la kuambia lolote kupitia 7.
Mimi niseme tu kwamba kwanza mimi nafurahi sana. Nafurahi sana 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 sana. Nafurahi kwa sababu wao wamenifanya hata mimi sometimes nimebadilika.
Ndio.
Wamenifanya hata wao sometimes nikiingia hata mtaani sometimes oh, na kila kitu umeshaelewa. Ingekuwa wao hawanunui vizimbuzi, hawalipii vizimbuzi, basi mimi nisingepata pesa na mimi nisingeonekana vile vile.
Ndio. Ndio.
Mimi niseme tu kwamba nawapenda. Nawapenda na nawapenda sana. Na sio kuwapenda tu. Yaani natamani kila muda, yaani kila muda hata mimi ujue sometimes nikatoka hapa fresh nikapaki hata gari nikatembea zangu hata kwa mguu kwa muda mrefu sana. Kwa sababu hiyo ni historia ya maisha yangu. Mimi natembea kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Umeelewa? Mimi nawapenda sana kwa kifupi.
Asante sana.
Ya, asante sana.
Kila la heri.
Inshallah.